Habari bro. Kwema kabisa. Naona umepumzika. Unapata kiupepo kabisa kizuri kwenye mti mzuri kabisa. Sawa bro, bila kuchelewa, mimi naitwa Victor, natoka kwenye kampuni ya Mbavu Nene Supplier, na kwa mwaka huu 2019 kampuni yetu imekuja na bidhaa tatu muhimu ambazo ni bidhaa madhubuti kabisa nimeshika mkononi mwangu kwa ajili ya watu na afya zao. Sawa. Na vitu nilivyoshika hapa kwanza, mfano kama haya mafuta, ni mafuta ambayo yanaendana na ngozi ya mtu yoyote. Hii haichagui uwe mweusi, uwe mweupe, uwe na skin color ama soft color. Hii inamaliza kila kitu. Na hii mfano kama utapaka usoni, huwezi kutoka halala wala mapele. Hii mara nyingi inatumiwa na watu dark black. Ndio mara nyingi sana wanapenda kutumia hii. Hii iko vizuri na hii mara nyingi inatoa zile chumvi chumvi kwenye mwili kwa sababu mwili wa binadamu una vinyoleo. Vile vinyoleo huwa vinatoa maji. Yale maji kwa kawaida ukiyaacha yanafanya ngozi inasinyaa. Sasa ukitumia mafuta kama haya yanafanya ngozi yako inakuwa soft na nyororo kabisa. Maana sio lazima wanawake wawe soft, hata wanaume nao wanatakiwa. Na mfano ukichukua perfume kama hii hapa. Hii perfume ukishika tu usiogope, shika, zipo nyingi. Hii perfume imetoka London. Ni London kabisa kwa sababu huwezi kupata sehemu nyingine yoyote. Imetoka London. Hii perfume iko 2 in 1, yani mbili kwenye moja, double. Chini huku hii ni kwa ajili kama umevaa suti. Unaweza ukatikisa, inajiplace juu, ukivaa suti haipotei. Na hii mara nyingi ukijipulizia inaweza ndani ya miezi miwili ukawa unaendelea kunukia vile vile bila kutokea harufu yoyote. Na kama utakuwa uko nyumbani unashinda na sebuleni ama utakuwa umeamua kuna kibuazi, utaplace tu kawaida, itakupa harufu ambayo itaendana na kukaa wazi. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Na hii hapa mara nyingi tunatumia mfano kama una safari na uko kwenye gari unaelekea sehemu ambazo utakuwa labda kuna jua kali ama utakuwa uhitaji kutoa nguo kwa muda huo, hii inakuwa inapendeza sana ndani ya mwili wako. Inakaa muda mrefu na wala haikai kwenye harufu yako wala haiwezi ikakusumbua. Sawa, sisi hapa leo tumekuja tuna ofa na hizi tatu, na mimi kama kijana mwenzio mtafutaji siwezi kuacha kabisa ukapotea bila kuchukua hata moja. Hii hapa kwa bei ya zamani tulikuwa tunauza shilingi 35,000, lakini kwa sababu tuko kwenye ofa na promotion hii inadumu ndani ya miezi 6, kwa wewe nilivyokuona na kuachia kwa shilingi 10,000. Na kama utaipenda hii bei yake kwa sababu haipo kokote hapa nchini, inapatikana kwenye kampuni yetu ya Mbavu Mbili Supplier na imetoka Uingereza. Kwa hii bei yake ni 150,000, ila kwa sababu wewe nitakuuzia kwa 60,000. Na kama utapenda haya mafuta yalikuwa mengi na yalikuwa design tatu. Nimetoka hivi pale SUA, nimeenda kuwapa watu na wamechukua wale maprofesa. Nimezani nimebakia hii moja. Hii moja nadhani Mungu alitaka nikuachie wewe. Na hii kopo moja tunauza kwa shilingi 30,000. Sawa, lakini kwa sababu tuko kwenye promotion, kwa wewe tutakufanyia kwa shilingi 15,000. Yaani hapo sasa kama kijana mwenzio, mtafutaji, unaweza kama zitakupendeza unaweza ukachukua zote, lakini itakuwa vibaya zaidi kama usipochukua hata moja. Nakusikiliza bosi.
Umemaliza, si ndio? Sema imetengenezwa wapi?
Hii
Hii nini? Sema imetengenezwa, mimi si mteja ataka nichukue. Kwa hiyo lazima nipate maelekezo vizuri. Imetengenezwa wapi?
Hii ziko kwenye kampuni yetu ya Mbavu Mbili Supplier nimekwambia. Hii ipo. Na hii hapa ndio imetoka London. Hii imetoka London. Huwezi kupata sehemu yoyote.
Hii imetoka wapi? Mbavu Mbili Supplier, sijui supplier.
Hii iko Mbavu Mbili Supplier. Ni zote zimetoka Mbavu Mbili Supplier.
Sasa sikia. Nisikize basi nikwambie mwanangu. Si unajua? Mimi mwenyewe mambo yangu haya. Yaani haya mambo yangu kabisa. Unaonyesha kabisa unanidanganya. Hii perfume hii tandika pale bukubuku. Yaani ukipuliza kidogo pita hadi pale, yaani ukifika pale tu pepo umepotea. Nazijua vizuri kabisa. Hii naijua vizuri buku hii. Tunakuja hapa. Alafu hii hapa hii. Hawa wabongo wametengeneza, hawa wabongo tu wanachukua nini? Si unajua? Sindano, wazo sindano. Eh? Hii umesema wapi baba? Naongea na wewe babu, vipi?
Sema tu labda anayo najua, sema.
Eh?
London hii.
Hii London sio? Hii imetoka Uarabuni. Na hii hapo umesema bei gani? 60,000. Ndio kasa bei ya mwisho bei gani?
Hiyo bei yake ni 150,000.
150,000.
Ila kama Yaani hiyo kwa sababu ni bei ya ofa nitakuuzia kwa 60,000.
Kwa hiyo umempata bora.
60,000.
60,000. Sasa sikia, mimi najua mwanangu. Hii inauzwa 15. Alafu mimi ndo kazi zangu baba. Ona ya mafuta. Haya, hii ocean naijua vizuri mwanangu. Vizuri kabisa yani. Mwenye kazi zangu hizi. Si unajua, sio tumetulia tu hivi kwa fanya sema boya. Si unajua? Alafu angalia basi sehemu za kuingia, sawa? Shika vitu vyako. Alafu sikia sasa. Huo mzigo kwanza umeshafungiwa huo. Naelewa vizuri yani. Mwenyewe sana unashauri, yani ushafungiwa. Yaani hapo yenyewe kesi. Naweza nikaondoka nao nikabaki navyo vyote. Sheria nazijua vizuri, tumeshakaa sana, nishakamatwa sana hivi vitu. Si unajua? Potea bwana. Usiribia ni siku hapo.
Kwa hiyo Yani hata unaweza kuchukua hata kwa hiyo buku ili labda kama
Babu. Unataka nini tena chingine? Sichukue hata kwa buku nenda. Wewe unafanya kila mtu forena. Wafanye maforena hao hao, usa wa magu. Kila mtu nganganga, hakuna kazi mtu asopitia hapa.